Mpendwa wangu. Ilikuwa ni siku chache kabla ya birthday ya binti afahamikaye kwa jina Lucy. Wazazi wake walikuwa wanafanya maandalizi ya aina nyingi ili siku ya harusi, siku ya birthday yake iwe na furaha na amani, kwa sababu ni mtoto wao kipenzi. Lucy ni binti wa miaka 20, ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika familia ya kitajiri ambayo inamiliki kampuni ndogo ndogo nyingi katika mji. Pia baba yake ni mfanya biashara mkubwa na anayefahamika nchi nzima na anafahamika kwa kila mtu. Kwa mazingira ya Lucy na malezi aliyopata, hakuwahi kukaa mtaani au kucheza mtaani. Yeye shule alianza akiwa private kuanzia nursery hadi sekondari, advance na chuo pia. Hakulelewa katika mazingira ya mtaa. Kwa kifupi, hakuwa na rafiki wa aina yoyote pale mtaani kwao. Na pale mtaani kwao ni mtaa ambao wa watu wenye majumba kifahari na wenye pesa zao. Siku hiyo Lucy alipelekwa na mlinzi wake katika soko kubwa kuchukua naye vifaa anavyovihitaji na vitu anavyovihitaji, kwa sababu siku hiyo alipewa uhuru na baba yake. Katika pitapita zake akamkuta kijana mmoja akiwa anaichora picha nzuri yenye kuvutia. Lucy akamsogelea na kuongea naye. Sasa hizi kaka, salama tu, kwema kwema. Hey, unajua kuchora? Ni kawaida. Hey, una kipaji kizuri. Ni kawaida, asante pia. Ila samahani, una gharama za kuchora, huwa unachora kwa bei gani? Naangalia na picha ambayo wewe unahitaji. Mimi nahitaji nikupe picha unichore kuanzia hapa kifuani kwenda juu. Yaani kwa kifupi sura iwe kubwa, mwili uwe mdogo, kama passport size. Sawa, close up hiyo. Ndio hiyo unahitaji. Basi haina shida. Utanifanyia bei gani? Au akiwa anafikiria amwanzie bei gani. Mwisho akajikuta 50,000 tu. Hey, 50,000? Ndio. Basi haina shida. Mbona ulistuka? Hamna. Hamna. Akawa anacheka. Ile picha nitapata vipi? Picha subiri nikienda nyumbani nitakuletea. Akamwambia basi haina shida. Si unaweza ukajipiga tu hapo. Hivi hivi. Una simu hapo? Jamaa akamwambia sina simu. Na simu yangu haifai, haiwezi kupiga picha. Sasa utapata vipi? Stationery ile pale karibu tu. Unaweza ukapiga picha hapa, nikaenda nikatoa pale stationery, nikaja kuendelea na kazi. Sawa. Shika simu. Unaweza kupiga picha? Kupiga picha naweza. Shika simu nipige picha. Alafu Ukasafishe pale. Akamwambia kaa vizuri, akamweka kwenye kiti na kumweka vizuri, akampiga picha takriban 3 na akamwambia chagua picha gani unaipenda hapo nikuchore. Ai, sio nzuri, sio nzuri. Hii hapa nimeipenda. Iye, basi haina shida, acha nikakusafishie pale mara moja tu. Haya, yule kijana anayefahamika kwa jina la Johnson akafika hadi katika lile eneo la stationery, akasafisha ile picha, akarudi pamoja na ile simu, akamkabidhi Lucy na akabaki na picha. Kwa muda gani naweza nikapata? Nikimaliza hii kwa sababu sina kazi nitaichora hii. Sawa basi tu, naomba jitahidi ichore vizuri kwa sababu kesho ni siku ya birthday yangu. Basi haina shida. Pale pale Lucy hakujali, akatoa 50,000 yote bila kutoa advance. Johnson akashangaa, vipi? Nikajua labda utatoa advance tu. Hamna, wewe chukua tu yote. Ukimaliza ukiniletea, nikija kuchukua tunakuwa tumeshamalizana. Sawa. Lucy akaingia ndani ya gari na kuondoka zake. Johnson ikabidi amalize ile picha haraka sana aliyokuwa anachora kwa furaha aliyonayo. Alipomaliza akaingia madukani kuchukua vitu vya nyumbani kwa sababu maisha yake yalikuwa ni ya kubahatisha, na nyumbani akiwa anamuuguza baba na mamake ni mtu wa kazi za nyumbani tu. Na kitu hiko kwamba Johnson walikuwa wanaishi kando kando ya mji polini polini, yani ni shamba. Kwa hiyo kwamba mama yake akitoka nyumbani anaenda shamba, wanalimalima, kinachopatikana ndicho anakula na anachokipata John ndicho wanakula. Na John sio kwamba kila siku anaweza akapata mteja. Akanunua mchele, unga, sukari vya kuwasogeza siku ya siku. Aliporudi pale mama yake alifurahi sana, muona vile mwanae kaja na vitu kama vile. Oh, mwanangu vipi? Salama. Leo umepata hela? Mama, nimeamua nifanye hivi kwanza. Basi chukua hata hii kidogo mama, na hii baba kidogo, itabidi kesho nikampitilie hospitali nimchukulie dawa japo robo. Sawa, haina shida. Baba yuko wapi? Baba yako kalala ndani. Basi acha nikamuone. Akagonga mlango. Koko koko. Koko koko. Hodi. Karibu. Karibu. Asante. Za saizi mama. Za saizi baba. Asante. Unaendeleaje? Naendelea vizuri tu. Namshukuru Mungu. Sawa. Nimekuja kukujulia hali tu. Haya. Ila baba, acha kuvuta sigara na hali ulikuwa nayo sio nzuri. Tusingiliane. Kama umeshindwa kuongea, hebu toka. Haya baba. Siku ya pili ilipofika, Johnson aliwahi mapema sana katika eneo lake la kazi na kuanza kuichora ile picha ya mteja wake. Na huku upande kwa kina Lucy ndo shamra zilianzia asubuhi, utafikiri kuna ndoa, kumbe ni birthday, na hakupewa ruksa ya kuondoka nyumbani, kutoka nyumbani. Shamra shamra zilizidi za kila aina kuanzia asubuhi hadi mchana. Lucy akawa ana hofu ya ile picha yake kwa sababu alimwahidi kwamba ile picha ataenda kuichukua, na kitu cha kushangaza hata namba ya simu hakuchukua, kwa sababu lile eneo ambalo anafanyia Johnson ni kwamba ni mchoraji pekee katika lile eneo na anajulikana sana kwa uchoraji wa picha nzuri. Ilibidi ampigie rafiki yake wa karibu aipitie ile picha pale. Akaingia chumbani kwake baada ya kukatazwa kutoka nje. Simu akiwa anaisikilizia inaita. Baada ya kupokelewa, halo, vipi? Upo njiani ndio unakuja? Sawa, naomba nikuelekeze mara moja. Pitia pale kwa yule mchoraji pale sokoni pale soko kuu, kuna picha yangu naomba ipitie afu njoo nayo. Sawa. Na ukifika naomba mpe simu. Sawa. Simu akakata akarudi nyumbani. Johnson akiwa ndo anaimalizia ile picha, alikuja rafiki yake Lucy. Sasa hizi salama, kwema kwema. Oh, akastuka mwenyewe. Vipi? Picha nzuri. Ndo kuna mteja wangu hapa namsubiria, maana aliniambia mida hii anakuja kuichukua. Mimi ameniagiza na subiri nimpige simu uongee naye. Simu ikawa inaita kwa Lucy, na kipindi simu inaita kwa Lucy ni wakati wa kutambulishwa kwa marafiki wa baba yake, huku simu ikiwa mkononi. Kwa adabu alizofundishwa Lucy hakuweza kupokea simu, ila alivyoiona namba ya rafiki yake ni mtu ambaye hakuwa ametulia. Baba yake akawa anamwangalia Lucy, vipi? Hamna baba, hamna. Mbona sikuelewi leo? Hamna baba. Kwa uoga, kwa sababu babake ni mkali sana. Kwa uoga, hebu lete simu. Mzee wake akapokea. Halo Lucy. Oh, ashika. Akamrudishia, nenda kaongelee ndani. Akiwa anapandisha, kwa sababu nyumba yao ni ya ghorofa mbili, wao walikuwa chini, akawa anapandisha kwenye ghorofa katika kuelekea kwenye chumba chake, huku akiwa na furaha. Vipi? Umempata? Huyu hapa ongea naye. Halo. Sasa salama, kwema kwema. Naomba hiyo picha mkabidhi huyo. Mimi sitoweza kuja, nimebanwa sana. Sawa, haina shida. Simu ikakatwa, akachukua ile picha na kuweka kwenye mfuko maalum kwa ajili ya kubebea picha na kumkabidhi. Ghafla simu ikaita. Hello. Samahani, naomba niongee naye mchoraji. Sasa hizi salama. Samahani kama hautojali, nakuomba nawe uje katika birthday yangu. Sawa, haina shida, nitakuja. Haya, akamkabidhi picha, kwa sababu Johnson hamjui yule si ni binti wa mzee gani, ila kwa sababu na yule mzee ni maarufu pale, Rafiki yake Lucy akamuelekeza tu, akamwambia tuondoke. Akamwambia kwa sababu kidogo na vijikazi kazi hapa, nitakuja. Sawa, ila tunaomba unielekeze. Kwa mzee nani? Kwa mzee company. Oh, pale napajua, haina shida, nitafika pale. Haya, umefika muda, yule akaondoka. Wakati wa birthday rasmi inaanza, watu wanapeleka zawadi zao mbali na tofauti tofauti. Baada ya zawadi kupokea, Lucy ikabidi aiombe picha yake, akaileta rafiki yake na kuifungua. Watu wote walitahamaki. Kipindi wanatahamaki, Lucy kila akiangalia kushoto kulia, hayupo mtu wa aina yoyote yule, au hayupo Johnson. Akaichukua ile picha akaiweka pembeni yake, ikawa kama kumbukumbu, watu wanapita wanaenda wanaiangalia. Ghafla Johnson anaingia ndani, na kipindi anaingia, maana walifanyia nje katika sehemu ya kuladhia magari, yani sehemu ya parking. Alipofika pale, Lucy akaanza kutambulisha wazazi wake na kuwashukuru wazazi wake. Katika shukrani ikabidi amshukuru Johnson ambaye ameichora ile picha na kumwomba asogee mbele. Ndugu jamaa, marafiki, baada ya utambulisho huo, najua wengi mmeipenda hii picha, ila namleta mchoraji ambaye ameichora hii picha mumuone. Johnson anafika pale, watu walifurahi na kupiga makofi. Baadhi ya watu wakaenda kumtunza hapa na pale. Furaha ilikuwa ni kubwa sana, na Johnson alikuwa mtu wa amani na mpole. Tusubiri sehemu inayofuata.